Ebana, mambo vipi? Na tambua watu wengi sana tunapenda mziki wa Bongo Flava na nipo kwa ajili ya kuzungumza mambo mawili matatu na mafans, lakini pia na mchango mkubwa ili tuweze kutambua nafasi yetu kwenye mziki wa Flava ya Bongo, ili tuweze pia kufikisha mziki wetu mbali kama hivyo ambavyo tunaona kwa kina Wizkid, kina Burna Boy, kina Davido, yani tuwe mfano wa kuigwa na mziki unaofanywa na wasanii wengine kutoka nje ya Tanzania, lakini ndani ndani ya hili hili bara la Afrika ambako wao wamejitahidi kupeleka mziki mbali zaidi na wameweza kufika sehemu ambayo watu wengi wanatamani na wasanii wakubwa kutoka Tanzania waweze kufika. Na mgogoro huu unaoendelea sasa hivi kati ya Diamond Platnumz pamoja na Harmonize, nataka nikupe kiini cha mgogoro huu na kiini chenyewe kiapa kisa kizima. Nimeweza kukuandalia hii makala ili uweze kuelewa mengi na ufahamu kwamba what's happened before na ni kwa nini mpaka sasa hivi haya mambo yanazidi kuendelea. Kila mtu anafahamu mambo ambayo yanaendelea sasa hivi, tunaona vijembe tu Insta story, mambo yanazidi kuendelea tu, ila wote wanatupiana vijembe kwa akili. Baada ya Harmonize kuongea ile siku pale Kilimanjaro Airport, ameona kwamba it's okay, amereveal kila kitu, lakini kwa Diamond Platnumz amekuja kwa upande wa pili, amekuwa akijibu kwa kutumia akili. Anaeka Insta story, tuliona ile clip ya video, akapost mazingira nyumbani kwake mwenyewe, afu akamaliza akaandika kiujumbe pale, kama unahisi ni rahisi kushindana na mimi then try me, unaona vitu kama hivyo, kwamba anaonyesha kwamba hawezi kushindana naye kwa sababu yeye ana mabodyguard wanatumia wana silaha. Yaani akaonyesha mazingira ya kwake palivyo pazuri, everything akaonyesha. Okay, miaka miwili iliyopita Harmonize aliachana na lebo ya WCB. Akasema management ya WCB ilimtaka star huyo wa Umakondeni alipe shilingi milioni 500 aweze kung'oka. Miaka hiyo hiyo baada ya yeye kulipa, ametumbua jipu kwamba ilibidi auze nyumba zake tatu apate pesa za kuwalipa Wasafi Classic Baby, kwamba yalikuwa masharti ya mkataba. Harmonize akitaka kuondoka WCB lazima alipe shilingi milioni 500 na gharama za utengenezaji wa nyimbo zote. Hivi karibuni Harmonize amesema alihaha kupata fedha za kulipa WCB, kampuni ya vinywaji ya Sayona na benki ya CRDB ndio walimpa fedha za kukamilisha shilingi milioni 500. Hata hivyo anatakiwa aongeze shilingi milioni 100 alizopewa na meneja wake Sebastian Ndege. Mchanganuo naweza nikakupa kwa haraka haraka. Harmonize aliuza nyumba yake ambayo haikuwa imekamilika kwa shilingi milioni 100, Sayona akampa shilingi milioni 200, alafu CRDB akampa shilingi milioni 200, Seba akaweka shilingi milioni 100, jumla ikawa shilingi milioni 600. Sahihi ni kwamba nyumba tatu alizouza mwaka 2019 au fedha za CRDB, Sayona na Seba, mpaka hapo utaona kwamba kuna mahali Harmonize hakuweza kuzungumza uhalisia. Sisahau taarifa ya mwaka huu, Harmonize alisema angeongea kila, na kama mwaka huu ndio alisema kweli, basi 2019 aliweza kuongopa. Hata hivyo lipo ambalo halishabiani na halibishaniwi, ni Harmonize kulipa shilingi milioni 500. WCB hawajawahi kukanusha. Kiulizo kipo kwenye shilingi 100, hiyo milioni 100 bado hatujajua imekuwaje hiyo shilingi milioni 100. Mwaka 2019 Harmonize alisema alilipa WCB shilingi milioni 15. Mwaka huu amesema alizolipa ni shilingi milioni 600. Kwa nini mwaka 2019 alipunguza? Swali la kwanza. Harmonize aliuza hizo nyumba ambazo nimekueleza na CRDB wakaweza kumsaidia, na tumejiuliza ni kwa nini akusema hicho cha mwaka 2019, kwa nini alipunguza, unaone, na hajawahi kutuambia nini kilitokea hiyo milioni 100, lakini alitoa ufafanuzi kwamba baadaye walimtaka tena yeye atoe hizo shilingi milioni 100. Story ya Harmonize na bosi wake mkubwa ambaye ni Diamond Platnumz ina matege mno. Utaona inazingirwa na wivu, uongo, tamaa na kufanya kazi. Ebana, kwa Uswahili jinsi tunavyofahamu kibongobongo huwa haya mambo yapo, wivu, uongo, yani ni vitu vilivyopo kwenye kazi za Waswahili na tamaa ni vitu ambavyo vipo, na tukijirekebisha hapa tunaweza tukafika mbali. Kwa nini waligombana? Jibu ni vipengele vya mkataba, contractual terms. Kuna mkataba ama makubaliano yenye utashi, unaona utashi wa pande zote zenye kusaini na ulaghai au shuruti. Wanasheria huliweka vizuri kwa lugha yao, huita duress contract ya mikataba isiyo na utashi au ufahamu. Tafsiri ya duress ni nguvu, lazima au ushawishi na kumfanya mtu atende jambo bila ridhaa yake.
Mithalani ni anasaini mkataba akiwa ameshikiwa bunduki, anaambiwa asiposaini atauawa. Unaona eh? Anatekwa mwanae au mkewe au mumewe, mzazi wake, ndugu yake, alafu anaambiwa saini mkataba, vinginevyo mateka watauawa. Mikataba kama hiyo ama ya aina hiyo yanaitwa duress. Kusaini mkataba na mtoto au mtu asiye na ufahamu wa kutosha kuhusu vipengele vya mkataba utafsiriwa kuwa aina nyingine ya duress. Tukumbuke 2015 Harmonize ni kijana mdogo maskini sana, ndoto yake ni kuwa mwanamuziki, akawa anaishi mjini Dar es Salaam na Diamond Platnumz ni star aliyekaa juu ya nchi. Huwezi kupata picha ya duress katika mikataba ya wasanii kama hutavaa viatu vya msanii underground anayetamani kutoka kimziki. Ukimuuliza Afande Sele unavyomwona Sugu enzi hizo akitaka asaidiwe kimziki, akiwa mkweli utaelewa maana yake. Jicho la msanii underground kwa msanii aliyefanikiwa ni kama malaika wa pepo. Kwa mantiki hiyo, 2015 Harmonize naye pia hakuwa akijua chochote, unaona. Alimwona Diamond ni malaika wa pepo yake, vitu vingine kama hivyo. So alikuwa na ule ufahamu wa ile duress contract ambayo yeye aliweza kuingia. Maana ni aina, hichi kilichotokea ni aina ya kitu ambacho aliweza kukisaini bila yeye kujua kwa kipindi kile, kwa sababu alikuwa focus yake ni kuwa star. Then amefanikiwa, amekutana na watu mjini, amepata ujanja, ameelewa kile alichofanyiwa, kwa ametambua kwa haraka kwamba ameweza kudhulumiwa kwa namna moja ama nyingine. Jiulize siku ya Kiyama, unaona jehanamu ilivyo, alafu unaitwa na malaika wa pepo, anakwambia saini mkataba huu, utapoteza muda, siongopeane, utasaini haraka haraka na kuingia. Ndicho kilicho kutokea kwa Harmonize. Kwa hiyo tuna relate story kwamba hata kama ingekuwa ni wewe ungesaini, lakini kwa baadaye ungekuja kujua, ungejuta. Then ukishaingia peponi na kuijua pepo ilivyo, ndipo unaweza kumuona malaika wako, unaona eh? Then pepo akikupigia kwamba ulistahili zaidi, sasa unasema da, ningejua ningetoka huko. Kumbuka pia kuwa wakati unasaini mkataba wa kuingia peponi utakuwa na furaha iliyopitiliza. Umaskini hautakuwepo, utataka usaini ili ukajionee yaliyomo, ufaidi simulizi za mito ya maziwa na asali. Njoo kwa Harmonize, hajui pepo ya mziki ilivyokuwa, ila alifahamu kuwa Diamond yupo peponi na ni malaika kwa wakati ule wa kwake. Akatokeza kumvuta peponi. Unadhani Harmonize angegundua? No, asingegundua. Ndicho ambacho nastahili kukufafanulia hapa ili uweze kuelewa. Harmonize alipoambiwa na Diamond asaini mkataba aingie kwenye pepo ya mziki ambayo ndio ilikuwa WCB, angelaza damu. Bila shaka alisaini akiwa na furaha iliyopitiliza. Mwaka 2015 akatoa Yola, jamii ikamjua. Mwaka 2016 bado ilifuata kisha matatizo. Mpaka hapo Harmonize alikuwa ameshaijua pepo ya mziki, hakuwa mshamba tena. Kipindi hicho angeambiwa saini upya mkataba wake wa WCB, kuna vipengele angevikataa. Kumbe sasa kiuhalisia mkataba wa Harmonize na WCB kwenye fikra za Harmonize ulivunjika tangu mwaka 2016, na ndio maana akaanza kujitengenezea mazingira. Tafsiri nzuri ya mkataba wa duress ni kwamba na yule anayesaini muda mrefu unaofuata akiambiwa saini upya lazima akatae, kwa sababu unakuta ameshaelewa na anajua maana yake. Ni kama Harmonize, akili yake sasa inamwambia alikosea kusaini, and he is right, kwa sababu ameona anadhulumiwa kwa kiasi kikubwa. Mkataba ni makubaliano ya kisheria na asili ya mkataba ya muziki ni wajibu wa kila upande, unachotoa na unachoingiza. Masharti lazima yawe sawa kuhusu mzigo ambao kila upande utabeba kwa kuvunja mkataba. Mathalani, iliandikwa kuwa Harmonize alitakiwa kulipa shilingi milioni 500 na kurejesha gharama zote za nyimbo ambazo zilirekodiwa chini ya Wasafi kuvunja mkataba. Sawa. Je, wajibu wa Wasafi kuvunja mkataba ni upi? Kama wao wangeamua kuachana na Harmonize wangepaswa kumlipa nini? Mkataba wa masharti ya upande mmoja ni aina nyingine ya duress, unaona? Kwa hiyo kama kukandamiza. Harmonize amesaidiwa na kampuni mbalimbali. Kampuni ya kusimamia mziki huwekeza katika maeneo aina mbili: lebo, utengenezaji na usimamizi wa mziki, na imprint, masoko ya kimziki na mwanamziki. Kampuni kama Wasafi inapomchukua msanii inabeba maudhui ya kutengeneza na kusimamia mziki pamoja na masoko. Hufanya hivyo kupata faida na msaada. Wasanii wengi chipukizi wanapochukuliwa na mastaa wakubwa hudhani wanasaidiwa, hivyo hunyenyekea na kusaini kiholela. Wafahamu kuwa hakuna recording company ya usamaria wema husaka fedha. Kampuni inapofikia hatua ya kukusaini, maana yake huona faida ndani yako. Kwa hivyo hupaswi kwenda kikondoo kudhani unasaidiwa.
You have to be careful. Ni biashara, soma vipengele vyote bila ushawishi, unaona. Amua sasa unaamua kufanya kitu gani, amua kwa maisha yako tena, shirikisha wanasheria. Kingine, recording company nyingi hutaka kumiliki msanii muda mrefu, ipo hivyo mikataba ya muziki huwa haiendi kwa umri bali kazi. Wasiseme unasainiwa kwa miaka 20 kama WCB na Harmonize, bali mnatengeneza album ngapi au nyimbo ngapi. Siku hizi soko la kidigitali zinaangaliwa nyimbo zaidi kuliko album. Suge Knight alipomtoa Tupac jela mwaka 1995 na kumlipia dhamana ya dola milioni 100, ilikuwa Tupac hakusaini umri wa kukaa Death Row Records miaka mingapi, bali walisaini album tatu. February 2014, 50 Cent alipokuwa anasaini mkataba wa kampuni ya usambazaji ya Caroline inayomilikiwa na taasisi ya Universal Music Group UMG, alisema alikuwa bado anadaiwa albamu moja na lebo ya Joint ya Shady Aftermath, lakini alipokubaliana kiroho safi na Drake pamoja na Eminem, kama Harmonize na Wasafi wangekubaliana idadi ya nyimbo wa album, wala wasingeingia kwenye mgogoro, wasingefika huko, wangeachana salama kabisa. Kungekuwa na idadi ya nyimbo anadaiwa, Harmonize angeingia studio kumalizia miaka 20 au 10 ya nini bana, saini idadi ya nyimbo zikitimia, kama kuna haja mnasaini tena. Ndio nimetoa ufafanuzi. So ni mkataba walikuwa hawajaelewana na wote walikuwa bado hawajajua kwamba hichi hapa kwa baadaye kinaweza kukaleta shida sana, na hata wasanii ambao bado wanaendelea kuingia kwenye lebo fulani watapata shida sana na watapata tabu sana wasanii chipukizi wasipoelewa kitu. Kama mfano ni wa Harmonize, lakini kikubwa bora wafanye kama wanafanya wasanii kutoka nchi zingine huko nje, kwa sababu wao wanachokifanya ni kusaini tu kwamba labda tunahitaji album 3 ama tunahitaji nyimbo 100, kwamba atafanya nyimbo 100, atafanya nyimbo 50, atafanya album 3, then mnamwacha. Why 10 years? Why 20 years? No, hiyo utakuwa unamfunga mtu, unamweka mtu kifungoni. DJ Dodo, subscribe channel yetu ya YouTube. Maoni yako unaruhusiwa kudondosha maoni na kushare chochote unachokifahamu zaidi kuhusiana na mikataba na chanzo halisi kilipoanzia. Chanzo nimekueleza ni contract, na contract ambayo aliweza kusaini Harmonize kwa kipindi kile. Hii contract mtu yoyote anaweza kafanyiwa, sio Harmonize tu, mimi naweza nikafanyiwa au wewe au wasanii wengine wanaoendelea kusainiwa kwenye lebo tofauti tofauti. Bye bye.